Wewe mtoto wa Senzo, mjukuu wa marehemu Peter Tosh. Yaani huyu binti yangu sasa hivi wamgeuza kama kikaragosi yani. Hivi haya mapenzi gani ambayo wenyewe kila siku mkoseshana raha tu? Yaani akipita njiani huko wamgeuza huyu kama kitenesi, muda wote wamdundadunda, wamkunguta, mara wakutana na watu huko tena, wafanza fujo mtaani, waleta balaa mtaa mzima. Sasa mimi mpaka na wananuka hapa naongea hapa, yaani haieleweki. Haya mapenzi yako salaa. Huyu mtoto ujue wa watu huyu aumbwa. Hiki sio kifaranga labda tatelekezwa na mamaye kule jangwani, wewe watoka tuko kama mwewe ukikwapua pwa. Hapana babangu.
Ah, sio kweli bwana mzee Kalamali. Wewe mimi nimekupiga.
Ndio umenipiga.
Ah, bwana sikiliza bwana Faza. Huyu mwanao mimi nimemkuta na mwanaume. Ushaona bwana, na wewe mwenyewe unajua kabisa sio wanaume tuna wivu. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nimechukua yule mwanaume nimekinda nimeponda baridi. Sasa mimi kosa langu hapo lipo wapi?
Ishi hapo hapo. Baba huyu muongo. Tena muongo sana baba. Ina maana yule kijana hatumii kunisaidia kafanya kosa? Eh? Au kunitendea mimi wema? Tena baba kampiga yule kijana pamoja na mimi kaniumiza kidole, kanizalilisha pale mtaani. Hata kama ungekuwa wewe baba mwanao anapigwa hivyo na maana ungekubali.
Wasikia wewe mtoto wa marehemu Peter Tosh? Eh? Wasikia eh? Kwa hiyo yule kijana wa watu alikuwa fanza wema, wewe tena wamgeuzia kama ile mambo ya zamani, wema wake wamponza, ni mijeledi ya bwana afande. Tatizo lako wewe wajifanya wewe muuni sana. Na mimi nakwambia ukweli wewe kijana, hapa kwangu binti yangu marufuku. Nisikilize sasa kwa umakini. Maanake sasa waenda mbali, wafikia hatua mbaya. Binti yangu kuanzia leo mimi nataka nitoe kauli hii moja. Narudia tena. Nakwambia wewe kijana, narudia tena kwa mara ya tatu, nasisitiza. Na mimi ukiniona jambo naliongea mara tatu, baba, usipokuja kufuatisha litakaja kukuta balaa. Nakwambia bwana, kuanzia leo sitaki tena nikuone na binti yangu. Yaani mapenzi hapa kwisha. Basi alfu leila uleila, yani siku 1000. Ole wako. Panya buku wewe.